Nasema ya kwamba kuna hekima, hekima siku zote na hata milele. Kuna hekima ambayo iko juu ya hekima zote katika dunia hii. Narudia tena, kuna hekima, hekima iliyo kuu na iliyo bora kuliko hekima zote katika dunia hii, na ni hekima ambayo wale wanao itawala dunia hii hakuna hata mmoja aijuae, na hiyo ndiyo hekima iliyo bora kupita zote, na siku zote hii hekima itakuwa ni bora hata milele na milele. Na mpendwa, hii ndiyo hekima sisi tunayoinena, hekima ambayo tunaitangaza katika watu wa mataifa yote. Ni hekima ambayo ni bora sana kuliko hekima zote. Nawe mpendwa, ninakusihi ukaitafute hekima hiyo kama unataka kuwa mtu aliye na hekima bora kuliko wanadamu wote. Mpendwa, ni hekima hii ambayo nakwambia kwamba watu au watawala wa dunia hii wote hakuna hata mmoja anayeijua hekima hii mpendwa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Ndugu mtazamaji na wewe msikilizaji, na pia wewe ambaye unatusikiliza na unafuatilia mafundisho ya neno la Mungu ambayo tunakuletea hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote akisema iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, nachukua nafasi hii kukukaribisha tena kuungana nami hapa hapa katika kuipokea neno la Mungu. Mpendwa, kumbuka hii ni elimu ya utukufu, kwamba wanadamu wote tuishi maisha matakatifu, maana hii ndio sifa pekee itakayokufanya wewe na mimi tuweze kuingia mbinguni kwa Baba, tuweze kumwona Mungu, tuweze kumwona Yesu uso kwa uso, mpendwa, maana hakuna kilicho kichafu ambacho kitaingia huko mbinguni. Hakuna kichafu ambacho kitaingia mbinguni kwa Baba, kwa Baba. Kwa hiyo iweni watakatifu siku zote na iweni nuru. Na wewe kuweza kuwa nuru, mpendwa, lazima ukae ndani yake yeye aliye nuru katika dunia hii, na sio mwingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Na tuache kujiona kwamba sisi tunazo hekima nyingi. Najua wanadamu katika dunia hii wanaona kwamba wao tayari wana hekima nyingi, na katika dunia hii, ili kwamba wewe uonekane ni mtu mwenye hekima, ili kwamba wewe ukubalike kwamba ni mtumishi wa kweli wa kweli, wanasema lazima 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 kwamba uweze kwenda kwenye elimu zao ukasome, ukasomeshwe, ukapate labda degree ya kwanza na ya pili na ya tatu, sijui zitakuwa ni ngapi, mpaka umalize. Ukifika kule, dunia yote itakujua, dunia yote watasema una hekima. Na sasa hizi ni hekima za kidunia, lakini hekima sisi tulizo nazo na hekima tunayoitumia mpendwa, na hekima tunayoihubiri, wale wa kidunia hawawezi kuielewa, na kwao wanaona ni upuuzi, maana wanaamini wao wanaishi hapa hapa tu na maisha haya yakiisha, kwamba hakuna maisha mengine. Ndiyo maana utasikia mtu amesoma Ana PhD au ana masters, unamwambia wewe hivi ukifa utaenda wapi? Maana ilitokea siku moja niongea na mtu tena yuko kwenye level ya masters, anamalizia masters yake aende kwenye PhD, na tunaongea, namuuliza sasa, wewe ukifa unaona nini kitatokea, au hatima ya maisha yako itakuwa nini? Ananiambia tu kwamba waziwazi kwamba watu tunapokufa tunabadilika, tunakuwa katika aina nyingine. Labda kuna wengine wanabadilika kuwa yani nguvu fulani ambazo zinakuwa zinaelea angani angani, wengine wanabadilika kuwa roho zingine kama wanyama, kama ndege, na ni mtu aliye na master degree. Hawa ndio watu wa kidunia, hawa ndio watu wa kiroho wa kisasa, kizazi kipya ambao mnasema tuhubiri, tuwahubirie kileo, tuwahubirie kizazi kipya, tuwaimbie kizazi kipya. Ushetani uliopitiliza ndio huo. Kwa hiyo tuendelee kuambia, hata kuambia kwamba mtu akifa anakuwa vile wanafikiria wao. Acheni kuiga ya dunia, acheni kuyafuatisha mambo ya kidunia, mpendwa, maana katika dunia hii watu wengi kwa asilimia kubwa, hata wale ambao wanasema nimeshaokoka, yani wanasema nimeshakwisha kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu, bado watu wa namna hii wanatafuta njia sahihi ya kumjua Mungu, njia sahihi ya kuweza kufahamu mambo yote ya Mungu. Bado wanatangatanga, mara wakimbie kwa manabii, mara wakimbie kwa mitume. Yani wanatumia njia za ajabu sana. Wengine wanaambiwa wafunge mpaka wafe. Wengine wanakuambia naenda ni mfungo, nafunga mfungo mkavu, kama ni kavu, yani anasema sili sinywi, na huyu anakwambia na wewe fanya hivyo hivyo. Sasa unamuuliza, kweli Mungu ameniambia nifanye hivyo au kwa nini nafanya hivyo? Unajua mpendwa, tunapoomba sio kuomba tu kwa kuomba bila ya kujua. Maana watu wengi hata makanisani wanaenda kuomba au kusali au kuabudu, lakini wanaenda kwa kufuata mkumbo, wanaiga mkumbo. Yani anaenda tu kwa sababu na fulani anaenda kanisani na fulani ni mwimbaji, kwa hiyo na mimi acha niimbe, rafiki yangu anaimba na watu wote. Watu huwa nawaambia pendwa, ukiokoka kwa kufuata mkumbo, huo ni wokovu wa kuigizia. Na wengine hawafuati hata mkumbo, lakini anaokoka ndani yake akiamini kwamba kuokoka ni kupata mali na pesa na uchungaji na udikoni au ushemasi au kuwa mzee wa kanisa mtarajiwa au sijui mwinjilisti au nani. Sasa watu wa namna hiyo wanapookoka, ujue kwamba huo sio wokovu wa kweli, ni wokovu wa kuigizia, wokovu wa hatari sana ndio huo. Nakwambia mpendwa, hatuokoki kwa kufuata vitu fulani fulani au kwa kutaka mambo fulani fulani. Tunaokoka tukijua kwamba hii ndiyo njia sahihi na ndio kitu pekee ambacho kila mwanadamu aliye na akili timamu, aliye na hekima bora anakitaka, na hakuna njia nyingine.
Unasema bora nikose mengine yote ila wokovu nisiukose. Pendwa, kwa kuwa watu wanataka kujua Mungu wanapitia njia mbalimbali, mara wengine walipe pesa, mara wengine wafanyeje. Leo nimekuja na ujumbe ili kwamba nikuonyeshe njia sahihi ambayo wewe inatakiwa uitumie, na ukishatumia njia hii lazima mpendwa, nasema ni lazima utajua mambo yote na siri zote za Mungu. Kwa hiyo ujumbe ambao nimekuletea unasema kwamba ukitumia njia hii lazima ujue vizuri mambo yote ya Mungu, mambo yote ya Mungu. Ukitumia njia hii mpendwa, ambayo nataka nikueleze siku ya leo, labda wewe umekuwa kati ya hao watu ambao wanarukaruka, wanatangatanga, wanakimbia mashariki, waende magharibi, waende kaskazini, waende na kusini, wanatafuta njia. Wengine watakuambia omba mpaka ufe, kula nini, toa vyote ulivyo navyo. Yani kuna mahubiri ya ajabu, maana watu wanataka kujua njia ipi, njia ipi hapa katika dunia hii, ni njia gani naweza kuitumia, naweza kuipitia nikaelewa vizuri kabisa mambo yote ya Mungu, nikafunuliwa mambo yote ya Mungu, nikaonyeshwa mambo yote ya Mungu. Ni njia ipi? Yani nikipitia nitaonyeshwa, nitaweza kuwa karibu na Mungu, nitamfikia Mungu. Kuna wengine wanaamini, oh, labda nikisali kwa mtumishi fulani, nikienda kusali kwa mchungaji fulani, anaamini kwamba nikienda kusali kwa mchungaji fulani basi hapo nitamjua Mungu, au nikiwa wa dini fulani hapo ndo ndio njia bora ya kumjua Mungu. Maana so much of confusion, yani watu wamechanganyikiwa, wamechanganywa, wakapoteza mwelekeo, hawajui njia sahihi ni njia ipi. Yani ukitumia njia hiyo utamjua Mungu au utajua mambo ya Mungu na utaweza kuendelea na safari mpaka umuone ana kwa ana, uso kwa uso Yesu. Haleluya! Mpendwa, kumbuka hii ni siri kubwa sana, maana watu wengine wanadhani oh, labda mimi kujua mambo ya Mungu sana nahitaji kwenda kusoma. Mpendwa, na ujumbe wa leo ninakusihi sana ukasikilize ujumbe huu ambao unakufikia siku ya leo. Ni siku ya Krismasi, kwa hiyo lazima tujue njia ambayo ni sahihi kabisa, na nikitumia lazima, yani sio kubahatisha bahatisha. Maana wengi hawa wote wanaomtafuta Mungu katika njia nyingine. Oh, labda unasema labda niende kusoma teolojia ndio nitakuwa mhubiri mzuri sana. Nikasare rebanda rabosakata. Pendwa, watu wanajidanganya wazi. Oh, ni labda akihubiri fulani ndio atanijuza mambo au atanijuza mambo ya Mungu. Oh, nabii fulani akinitabiria. Na unajua siku hizi wamejaa, wametapakaa kila kona na sehemu ya dunia, manabii wa uongo, manabii wa uongo wako kila sehemu ya kila mahala. Unakata kona, anakutabiria wewe utazaa watoto 1000. Unageuka wewe utapata gari, wewe Unageuka anakwambia utajenga nyumba ya ghorofa. Sasa na watu wanashindwa kujua kweli Mungu ni wa vurugu vurugu za namna hii. Yaani unaenda uko na tabiri, kesho yake ana utabiri, kesho yake atakwambia Mungu amesema hivi, kesho yake akiamka yeye anatabiri 24/7, yani masaa 24 siku 7 za wiki, Mungu yuko anamuonyesha mambo. Sasa uniambie wewe hapo ulipo, huyu kweli unafikiri Mungu ni wa kuchezea chezea hivyo hivyo? Wewe unanena ninaomba sana, kwa kuwa naomba sana. Mungu, wewe hujaomba kuwafikia wakina Elisha, wakina Elia, wakina Paulo, wakina Stefano, hujawafikia mpendwa, wakina Danieli na wakina Meshake na Abednego, mpendwa, hujawafikia wewe, hata Yesu mwenyewe. Sasa haya mambo ya kusema oh, nimeongea hivi, Yesu hakuwa na tabiri siku zote, au anawatabiria watu hao watapokea, wao hizo injili mliziona wapi? Mlisoma kwenye Biblia gani? Mbona sisi watumishi inatakiwa tuwe kama Yesu Kristo, tuenende. Ile neno ni zuri sana, anasema tuenende kama yeye. Haleluya, tuenende kama yeye, sio kama mchungaji wa theolojia au mtumishi mwingine au Papa Francis au bishop fulani. Hapana, kama yeye. Kwa hiyo watu siku hizi wamechanganyikiwa. Anasema kwa kuwa mimi ni Mkatoliki, kwa kuwa mimi ni Mkatoliki, anasema kwa kuwa mimi ni Mkatoliki, basi niko kwenye njia sahihi. Unaona, udini nao umekuwa kifo cha watu wengi. Kwa kuwa mimi ni Mpentekoste, kwa kuwa mimi ni Msabato Mwadventist, kwa kuwa sisi ni wa Presbyterians, kwa kuwa sisi ni wa Lutherans. Tena vurugu na fujo, pendwa. Sasa wewe unataka kujua mambo ya Mungu, mambo, na nimekwambia haya ninayotamka siku ya leo. Kuna wengine wanatazama, wanasikiza, wanasema ni upuuzi, na ni hawa ambao mnawaona wana hekima nyingi sana. Anaweza kuwa hata ni mtumishi. Hebu angalia, chunguza makanisa mengi siku ya leo, dhambi hazihubiriwi na wanadamu wanachotaka siku za leo imekuwa ni miujiza, tenda miujiza. Yani kama hujatenda miujiza, kama hujatenda miujiza, watu hawakubali kama wewe unahubiri. Na ndio maana wanafikiri mpaka Yesu, wale watu wanakataa kuamini kama yeye ametoka mbinguni, mpaka naambia basi aminini basi hata ni yale tena myaone. Kwa hiyo watu wa leo sasa wanataka miujiza waone, ndio wataamini na watahama makanisa yao ya mwanzoni. Wanakimbia, wanatangatanga, wanasema mchungaji wetu hatendi miujiza hatendi miujiza. Wanasema sisi tunataka mtu ambaye anatenda miujiza, mtu ambaye anahubiri injili ambayo haitukwazi sisi. Na kweli watu mtaangamia. Mtu anakuambia atafundisha mambo ya familia ya familia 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 tu ya familia. Kwani Yesu alikuwa ameshindwa kufundisha familia?
Mitume, manabii, yani watu. Ndio maana anasema hekima zilizopo katika dunia hii pendwa ni tofauti na hekima ambayo sisi tunaisema, na ndio maana njia ambayo nataka nikwambie wewe mpendwa, ambayo ni njia sahihi na ukiitumia lazima lazima mpendwa, it is a must ujue vizuri mambo yote ya Mungu. Ni njia ambayo sio ile ambayo utafundishwa na mwanadamu. Hata mimi siwezi. Maana wanadamu wa leo hawataki na hawapendi kuambiwa ukweli, hawataki. Wanasema wewe unatusumbua sana, wewe unakwaza watu, injili yako ni kama ni haiheshimu hawa. Wanataka mambo soft soft. Jambi siku hizi yani watu wameshasahau, na ndio maana hata waimbaji wa nyimbo za injili ambao tunawaita ni wahubiri kupitia nyimbo za injili walishabadilisha, wanajiita ni wasanii. Mimi naambia jiteni, hata mseme sisi ni makahaba wa injili, maana ni huzuni kubwa sana sisi kuanza kuchukulia mambo ya Mungu kwa mizaha mizaha. Mungu huyu ni mtakatifu, aulizia taifa la Israeli kipindi hicho hajaja Yesu akawa ndiye sadaka yetu, ambapo walikuwa wanachinja wanyama na nini. Mtu ukikosea tena dhambi cha moto, na ndio maana wakikukamata unazini wanasema huyu piga mawe mpaka afe. Lakini ninyi yani Mungu ameshakuwa ni wa kuambiwa na kuelekezwa, na ndio maana nasema kwamba hekima ya mtumishi wa kweli ambaye anamtumikia Yesu Kristo aliye hai, pendwa, sio ya wanadamu wote. Na ndio maana nataka nikwambie siri wewe mpendwa, kama hujajua, ni kwamba siri iliyopo, kila mtumishi, watumishi wote tuko tofauti tofauti. Mimi ninavyohubiri sivyo anavyohubiri mwingine, sivyo anavyohubiri fulani. Hapana pendwa, tunaweza kuhubiri kitu hiki, lakini ujumbe ukaja na uzito wa aina yake, aina yake. Na ni kwa nini? Inatokana na kila mtu amesimamaje, umesimamaje na unamtumikia nani, kwa nini, kwa lengo gani? Maana watumishi wengi siku za leo wanatumikia tumbo, yani wanataka ya dunia, na ndio maana utakuta anatoka Tanzania au anatoka Kenya, Uganda, anakimbia Nigeria, eti ameenda kusoma. Yesu aende pendwa, njia sahihi ya kujua mambo, ya kujua vizuri mambo yote ya Mungu hafundishwi na mwanadamu na mwanadamu. Tusome hapa mpendwa, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 hapa anasema hivi, tunaanzia mstari wa 6 hapa, Wakorintho wa kwanza 2 tunaanzia 6. Maandiko matakatifu yanasema hivi: walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo mpendwa, anakuambia kwamba iko hekima tusemayo kama nilivyokuanza tangulia kusema, na hekima hii mpendwa ni hekima ambayo tunaisema kati ya wakamilifu, na sio hekima ya dunia hii ambayo mpaka upate masters, PhD, upate bachelor, upate diploma, uende bachelor, utoke bachelor uende masters, masters uende PhD. Ndio unasema ana hekima kwa kuwa amesoma. Hii sio hekima tunayosema mpendwa. Anasema sio hekima ya dunia hii, sio hekima ya wale wanaotawala hata dunia hii. Maana anasema hata kuna hata mmoja wao ambaye ana hekima kama hii. Wewe kwa muda mwingi umekuwa unashangaa, kwa nini fujo? Kwa nini dunia haina amani? Kwa nini hao masumbufu na mateso? Kwa nini watawala wa dunia hii wana roho mbaya, ni waovu? Labda rais wenu, labda waziri wenu, au afisa wa polisi au nani? Ni kwa sababu mpendwa, watu hao wana hekima ya kidunia ambayo ni ya kishetani, ya upagani, ambayo mpendwa haimjui Mungu, hawamjui Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai. Na tatizo la wanadamu, wamekuwa wanakimbilia hawa watu ambao wana hekima ya kidunia. Hekima hii anasema ni hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu mpendwa, sio ya kwenda kusomea darasani. Unisikilize vizuri na tena kwa makini sana mpendwa. Najua kila mtu amesoma na watu wengi wamesoma, wale kuna waliosomea theolojia mpendwa, wapewe heshima zao hizo. Waliosomea mambo ya dunia wamepata mpaka ma PhD, wapewe heshima zao. Lakini hapa kwa Mungu nataka nikwambie kwamba hekima walizo nazo hawa sio za kimungu. Ujue mpendwa, hii hekima ya kimungu hauipati kwa kujifunza au kwa kufundishwa na mwanadamu. Mungu mwenyewe ndiye anayetoa hekima hii, na ndiyo maana utakuta mtu hajasoma, hajui hata kusoma, hajui hata kuandika, lakini ana uwezo wa kuhamisha milima yote katika nchi yenu, shida zote, wachawi anahamisha wote. Kwa hiyo unaona hapa hauwezi kwenda kusoma, mtu akwambia omba namna hii, fanya hivi ujibiwe, au fanya hivi. Anaweza kuelekeza, lakini usipopokea hii itokayo kwa Mungu, utakayoyafanya yote yatakwendana na hekima ile uliyopokea kwa mwanadamu. Kwa hiyo ndiyo maana hata kama umesoma theolojia, lazima utake hii hekima ya kimungu, ya kimungu, ya kimungu. Mpendwa, nataka niwaambie wazi na hadharani kwamba aliyesoma theolojia, aliyesoma kwenye mambo ya dunia, wote hawa wana hekima za kidunia. Ambaye hana hekima ya kidunia ni yule tu ambaye japo amesoma mambo haya, bado yeye ameongoka na kuwa kama mtoto mdogo inapokuja kwenye neno hili la Mungu, maandiko matakatifu. Anasema nanyenyekea, naonekana mimi sio kitu, bali yeye ni kila kitu, Yesu Kristo. Lakini wengi sivyo ilivyo, na ndio maana siku hizi unaona wanadamu wanatoa matamko, kile ambacho ni laana kwa Mungu, kwa wanadamu wanakibariki.
Dhambi ambayo Mungu ameilani wanadamu, dhambi hiyo wanaibariki. Shida, wana hekima za kidunia na sio za Mungu. Maana nasema hawa watu wangekuwa na hekima, wangekuwa na hekima ya kimungu, anasema asingemsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini akasema hivyo, akasema hivi, lakini kama ilivyoandikwa kwamba mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halijasikia na hayajaingia hata yani kwenye roho ya mwanadamu. Anasema ni mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, yani mambo ambayo, na hapa ndo kuna shida ya watu wengi, mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Anasema haya mambo hawezi kuyaona kwa macho haya, wala hawezi kuyasikia kwa masikio haya, masikio haya ya mwili na nyama, na macho haya, macho haya ya mwili na nyama, anasema hawezi kuyaona. Maana hawa watu walio katika dunia na ambao wana hekima ya kidunia wanatumia zile, sijui kama nifahamu, five senses, kama ni sehemu tano, sijui kama ni za ufahamu, ambapo kwa Kiingereza tunasema ni five senses, yani aguse, aone, anuse, asiyohisi, afanyeje, mambo kama hayo. Tofauti na hapo hawezi kuamini, na ndio maana nakwambia tunahitaji research. Naamini ushaona kuna mtu kama anahubiri kama anataka akuconvince akubadilishe. Pendwa, hatufanyi kubadilisha eti mimi nikubadilishe, sina uwezo hata nikuhubirie kutoka Genesis mwanzo mpaka Revelation au Ufunuo. Pendwa, siwezi nikakubadilisha kwa uwezo wangu mimi, siwezi kumbadilisha mwanadamu yeyote, lakini yeye huyu Yesu, hata wale walioshindikana wanajifanya ni vigogo, yani wameshakuwa ni ngangari wale. Yesu anachapa na kubadilisha, na wengi wao wanaishia kuwa watumishi wa kweli ambao ni majemedari na makomando wa Yesu, sio wale kwenda kuombaomba namba zao wanaweka, oh, tumia sadaka, tuma nini. Pendwa, hapana. Sasa nimesema kwamba pendwa, njia pekee ya kujua vizuri au njia ambayo wewe unaweza kuitumia ukajua mambo ya Mungu vizuri, sio ile ambayo unafundishwa na mwanadamu au ile fulani anapitia. Hapana, lazima njia hii wewe uwe nayo wewe binafsi. Unajua, siku zote nawaambiaga wokovu ni wa mtu binafsi, na ndiyo maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba kifurushi ulicho nacho sijui kimejaa nini, anasema utabeba mwenyewe. Neno la Mungu linatuambia wazi, baba usitegemee mwana, mwana usitegemee baba, wewe mama usitegemee mwana, wewe mwana usitegemee mama, na wewe wote shangazi usimtegemee mjomba wako, wewe nani binamu yako. Muumini usimtegemee mchungaji wako kwamba atakubebea kifurushi chako, na mchungaji wako wewe hutambebea kifurushi chake, na mwinjilisti wako hutambebea kifurushi chake. Kila mtu anabeba cha kwake, na kuna watu wamebeba vifurushi vichafu kweli, lakini tukiwaambia acha tu hayo mambo, wanakwambia ndio dunia ya leo.
Maana wamejaa ukileo mwingi sana. Dunia ya leo, dunia ya sasa, kizazi kipya, waimbaji wanaonekana kama malaya, wanajipodoa ma makeups, whatever everything, na wengine mpaka wanakuambia wewe makeups zinakubalika mbinguni, makeups zinakubalika mbinguni. Hao ndio wale watakuhubiria kuhakikishia kwamba pesa yako unaitoa kwamba utaikuta mbinguni. Unasemaje? Pesa ingie mbinguni? Hata ile ni mwili yako hauendi mbinguni, pesa ingie mbinguni. Sasa wewe unasema makeups zinakubalika mbinguni. Kama Yesu wa mchawi wa wokovu, potoshaji mkubwa na shetani. Kujiremba kwenu hakuna mpendwa uhusiano wote na wokovu, na huo ni wokovu wa kipagani. Aliyekuumba alisema, behold you are beautiful and complete and perfect. Sasa wewe kuanza kujirembarembua, oh, fulani alifanya kwa malengo gani? Unajua watu wengi wana spend too much time, wanakitengeneza hiki cha nje ambacho kinaweza kuoza anytime, kinaweza kuugua muda wote, kaanza kuoza na kufanyaje, wanasahau the innermost you, yaani wewe uliye wa ndani ambaye ni halisia, nafsi, roho. Pale ndo kuna shida. Usione shetani anataabisha maisha ya watu waliosimama katika roho, au vita haiishi, oh, sijui misukosuko, migogoro, ugomvi, nini. Ni kwa sababu anaona ndani yako. Shetani mpendwa, yani kicha nje shetani hajali sana, maana hiki cha nje shetani anaweza kukifikia akafanya chochote kama vile alivyofanya kwa Ayubu, lakini kule yule wa ndani ambaye ni wewe, shetani hawezi kamwe. Wewe hataweza kama umesimama ndani ya Yesu ukasema, Yesu hapa, hata mauti nikute, ni ndani yako wewe. Ndivyo ilivyo mpendwa. Sasa nataka nikwambie hekima mpendwa, hekima ya kweli ya mtumishi wa kweli sio ile uliyofundishwa. Na ndio maana lazima watu, viongozi wa madini, maaskofu, maanani, watu hawa wajue kwamba utumishi wa kweli sio mpaka mtu akasomeshwe theolojia. Wewe kunena kwa lugha, fanya hivi; kuhubiri, simama hivi; kuhubiri usifanyaje, fanya, sema haya. Haya ni ya nani mpendwa? Na ndio sababu kubwa inayopelekea kuwa na anguko kubwa la watu wanafanya maagizo ya mwanadamu, wanafundisha maagizo ya mwanadamu, wanafanya maelekezo ya mwanadamu, wanatenda walioelekezwa na kuambiwa na mwanadamu. Sasa ndio maana hawajui njia. Sasa wewe umekuja kwa huyu huyu ambaye alielekezwa na mwanadamu. Ndugu, nataka nikwambie kwamba shida kubwa ambayo ninaiona kwa watu wengi na hata watumishi wao, hata ni viongozi wa madini mbalimbali yote ulimwenguni, pendwa, dhambi ya kupenda ulimwengu itawapeleka wengi jehanamu. Excuse me. Yupo anahubiri kabisa, lakini anaona ya ulimwengu wanawafundisha wao. Imagine mtu anasema yeye katika utumishi wake amelenga, amesimamia eneo la kuhamasisha watu watoe. Watoeje? Hawajaokoka mapagani hawa, ni wafaidi nini? Hawajaokoka. Aliyekuambia kwamba sadaka yako ina faida mbele za Mungu ni nani? Haujaokoka, tunatoa, tunambariki mtumishi fulani. Wewe sadaka Uimbaji, kuhubiri Injili havitupeleki mbinguni mambo haya. Wewe utasema sasa, kumbe wewe hautaenda mbinguni. Pendwa, wokovu, wokovu. Je, nina Yesu? Nimesimama na Yesu au ninaipenda dunia? Naitazama. Na ndio maana nimekwambia siku ya leo nataka nikuonyeshe njia ambayo wewe unatakiwa uitumie, na ukiitumia ni lazima, sio ombi ombi, lazima ujue vizuri mambo yote ya Mungu njia hii. Nakumbuka haya ni mambo aliyowaandalia Mungu wale wanaomwamini, wamwaminio. Kwa lugha nyingine, ukitaka kuyaona kwa macho hapa duniani hivi, ndio uamini. Au kwa kuwa yule ametenda muujiza, au kwa kuwa yule amemponya huyo, kwa kuwa yule amefanya hivi, ndio uamini. Pendwa, wewe hujui mwana kuokoka ni nini. Haujui. Maana siku hizi shetani yuko anatenda miujiza ya ajabu. Shetani, na hata neno la Mungu linatuambia kwamba yule mpinga Kristo atakapokuja, neno la Mungu linatuambia wazi, atatenda ishara na maajabu mpaka atashusha na moto ushuke kutoka mbinguni. Moto, unaona moto unakuja, moto unashuka kutoka mbinguni. Uniambie wewe ambaye wewe unaenda kwa miujiza, baada ya kusema ninaye Yesu, ninaye Yesu, rokasi ya tande bori kabora sata. Oh, ninaye Yesu, ninaye Yesu hapa, sitishwi na haya mambo ya kidunia dunia, lakini kama ni ya Mungu, kama ni ya Yesu, anidhihirishie nami anionyeshe kama kuna Yesu na ukemee. Unajua miujiza mingine ni ya kukemea badala ya kukubali kwamba ni muujiza. Mtu anakuambia nakuzia maji ya upako, kemea katika jina la Yesu Kristo, maana ninyi mtapotoshwa sana. Anasema haya mambo yale, yani aliyoandalia Mungu wamwaminio, anasema kwa macho hawa hakuna wezaye kuyaona. Kwa hiyo lazima uwe katika hali fulani, ndio haya mambo utayajua, useme oh, wow, no haya no, utasikia utamu na uzuri wa kuwa ndani ya Yesu Kristo. Sio kwa sababu nina mapesa, oh, kwa kuwa nimeokoka, oh, nipate utajiri, oh, nipate na watoto, oh, unajua mimi nasikia huzuni sana. Mtu ameokoka lakini wokovu wake umebezi kwenye mambo kabisa, yani kuna vitu fulani, na ndio maana Ayubu alimshinda shetani. Shetani anajua wewe umeokoka katika mazingira gani na wokovu wako uko ni wa viwango gani, lakini kama umeokoka kweli kweli, pale unamchanganya shetani. Maana kuna watu ambao wanamwamini Yesu kweli, anaweza kuwa asiwe mhubiri, anaweza kuwa asiwe nabii, anaweza kuwa asiwe mtume, anaweza kuwa asiwe mchungaji, anaweza kuwa asiwe askofu, ni wa chini kule nyuma, hata akija kanisani anakaa nyuma, hajulikani hata ndani ya kanisa, lakini ana Yesu. Akipita mashetani wote wanakimbilia kuzimu, motoni, wanajipeleka wao wenyewe, maana moto alionao ni zaidi ya ule ambao ni wa kuzimu, wanakimbia. Kwa hiyo shetani anajichanganya kama vile vya Ayubu, anaona kwamba wewe umeokoka kwa sababu ya utajiri na ulivyo navyo, na ndio anakuja eti achukue vyote aone kama atakukomesha. Na sasa kama wewe unaamini nimeokoka kwa sababu nazaa watoto, kwa sababu nimeolewa, ndio nini nakubali kwamba Yesu yupo, wajinga. Kwa hiyo usingepata mme, usingeamini kama Yesu yupo. Wengine kalikuwa ni kazinzi, mekuwa tu pesa tote, kanaishi kama mbwa, naye tayari aokoke, na anakuja kwa nia mbaya kwamba niokoke nipate mme, nikishapata mme au mke nitaishi nipendavyo, Na Mungu anasema hehe, na kuona mawazo yako na ninatambua vizuri. Kaa hapa miaka 40 na wewe wanasema ni binti hajaolewa, lakini alishawahi kuolewa na wanaume kama 500 huko nyuma. Nikaa kijana, wanasema ni kijana, lakini ishakuwa ni baba hata watoto ambao hawajulikani, wako huko mitaani, hata hawana watu wa kuwalea. Ndio mnakuja eti mnaokoka na mnataka mpate wokovu. Wokovu wa nia mbaya, kwa hiyo shetani anajua. Kwa hiyo ukiokoka kwa nia mbaya, kwa kuwa nimepata mume, kwa kuwa nimepata mke, kwa kuwa nina mali, nina pesa, shetani atakuja semeje? Amwambie Mungu, wewe Mungu, wewe unajidanganya siku zote, hawa watu hawajaokoka. Maana kama unataka kujua, acha nikachukue vyote ivirushe huko, yani watoto wafe wote. Na watu wengi, mtoto hawezi hata kuja kusimama mbele aseme na mshukuru Mungu, maana yeye alitoa na ametoa. Hawawezi, wanaona kwamba mtu ameolewa, ana mke na mume. Pendwa, ndoa sio watoto. Wanaoona ni mke na mume, vya watoto forget. Anaanza kuhuzunika, wewe hajui maumivu ya kutokuwa na mtoto. Wewe ukiwa na Yesu, na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba anayemfuata Yesu akaacha vyote hivyo navyo, anasema ana watoto, ana ndugu, ana majirani, lakini cha ajabu shetani amechafua katika kanisa. Oh, watu wa makanisani ndio maadui kwa maadui, wao kwa wao. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo unataka kukuonyesha njia iliyo sahihi wewe kuweza kujua mambo ya Mungu yote haya. Maana wengi wenu mnajia kwa kuwa huyu mchungaji wetu, askofu wetu amesoma mpaka ameenda Uingereza. Aliyekwambia Uingereza kuna Mungu? Kwa mashoga huko. Aliyekwambia oh, amesoma amepata ame just graduate, ana PhD ya theology, alikuwa anafanya online, a theology online kutoka Marekani, chuo cha Marekani. Pendwa, bado njia sio hiyo, bado njia, nasema bado njia sio hiyo. Maana tazama, kama walio na theolojia ya juu sana wanakwambia wabariki mashoga, mbariki mwanaume anayemuoa mwanaume mwingine, mbariki mwanamke anayeoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo kusoma hiyo sio bado sio njia. Natangaza siku ya leo, dunia yote msikie na wanadamu wote mjue, popote pale ulipo, maana kuna wengi wenu mmeshindwa kufanya utumishi na huduma kwa sababu naangalia fulani amesoma, au fulani ana nini, mimi nitahubiri nini, nitasoma nini? Shetani huyo, shetani ameshaingia ndani ya maisha yako. Na wengine wanakwambia anahubiri na injili yake imebase kwenye research, kwa hiyo asiwepo mtu wa kumpinga. Wewe acha utoto wa injili. Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe, Yesu sembuse wewe, Yesu Kristo aliyeshuka kutoka mbinguni, japo alionekana kwenye hali ya wanadamu, alitoka mbinguni. Neno la Mungu linaniambia wazi kwamba hakuna chochote kilichoumbwa ambacho yeye hakukiumba. Yesu Kristo yeye huyu, kwa lugha nyingine, anajua mambo yote kutoka chimbuko. Yeye alikuja na hubiri, anawaambia, wanampinga, wanakataa, wanamwambia ana mapepo. Excuse me. Sasa wewe unataka eti uhubiri injili ya proof ya kuwapa watu na uthibitisho, uonyeshe jinsi injili yako ilivyo sahihi. Wewe, maandiko haya yameenea, yamekamilika. Apinge asipinge mwanadamu, tunasema tunahubiri, hata usiposikiliza miti itaokoka, mawe yataokoka, asisimizi Vyote, wadudu wote watasikiza injili hii. Ndivyo ilivyo mpendwa, na ndio imani tulionayo. Acha wanyama. Unajua mpendwa, hata wakati wa Nuhu watu walihubiriwa hawakusikiliza. Unadhani kwamba Nuhu hakuwa anamcheka? Anawaambia, anamwona ni mjinga kweli, amezeeka vibaya. Wanamwambia wewe mzee, yani tunavyo enjoy hivi, tunavyo enjoy maisha, wewe unasema Mungu ataleta mvua. Mvua, tuna watabiri wa hali ya hewa eh. Tuna watu wamesomea mambo ya utabiri wa anga na kusoma anga, wanajua. Wanasema mvua itanyesha, itu surprise na milima, angalia milima ipo. Sasa Mungu yeye, unaona hekima za mwanadamu, hekima za kibinadamu wanamcheka, wanamwambia mzee umezeeka vibaya. Sasa wewe unataka eti uwape na proof wasije waka wapinge wasipinge. Mimi siwezi kubadilisha navyo jinsi Roho wa Mungu ananiongoza nihubiri. Eti mwanadamu atakuja kupinga, atakuja kuniambia wewe Paulo ulikosea usemaje? Wewe mpendwa, sihubiri mawazo yangu, sikae chini nikaandaa manoti, nasoma hapa Biblia mpendwa, na nasema yale Roho wa Mungu anataka wewe usikie. Sasa tuache pendwa, vinginevyo utakuta watu unaanza kuwafundisha njia za kwako. He, njia hii ndio ya kujua mambo ya Mungu, na watu anataka kujua mambo yote ya Mungu vizuri, yale yanayoenda yanayo tokea maishani mwako. Unajua mimi pendwa, siamini haya mambo ya kwamba mpaka nikimbie kwa mtu fulani. Pendwa, kama Mungu anataka kuongea na wewe, sio mpaka uende kumtafuta tafuta na kukimbia kimbia. Hapana. Kama una Yesu na kuna jambo ambalo linakutesa na unaomba, Mungu yuko tayari kukujibu na kukwambia. Maana kama unaomba kweli na sio kuomba mapenzi yako, omba mapenzi yaliyo ya Mungu. Anaweza hata kutuma mtu akatoka Marekani anakuja Kenya, au anamtoa mtu Kenya hata hana nauli, anaona analipiwa, anapewa visa na nini, anasema nenda kwa rais wa Marekani umwambie hiyo miguu yako Mungu anaenda kuikata. Umwambie hivyo, au mwambie mtu yeyote, inawezekana mpendwa, au mwambie mtu yeyote yeyote, anaweza kuwa ni mtumishi, askofu mkuu wa makanisa ya kidini, mwambie asipopinga haya maovu, Mungu anaweza kumpofusha au atamkata miguu. Anaweza kupa ukajikuta unafika huko ambapo wewe usingeweza kufika kwa uwezo wako. Njia ya Mungu, njia sahihi ya kuyajua mambo yote ya Mungu, yaani njia ukitumia ni lazima ujue mambo yote vizuri, uyajue vizuri, sio ile kubahatisha bahatisha. Ushaona mtu anakuja kuombea, anakwambia twende chumbani kwako tukaombe. Nawambia umesemaje? Chumbani. Hapo anakwambia hey, ndivyo neno la Mungu limeandikwa mtumishi, na hii ndio Mungu amenionyesha. Angalia labda sijui ni Mathayo ngapi, alisema mnapotaka kuomba ingieni chumbani kwenu mfunge. Hey, unamwambia chumbani kwa nani? Kwangu tuingie mimi na wewe. Na huyu ni mwanamke amekuja kuombea wewe mwanamume na mke wako hayupo, anakuambia tuingie chumbani tuombe. Chumbani kwa mke wangu tuingie mimi na wewe. Mwambie utumishi huu ni kipepo, ni shetani, toka toka. Na kama kuna uwezekano kata fimbo mchape kweli mtu huyo. Tasema mtu mhubiri, wewe unasemaje? Nasema chapa fimbo mtu huyo tena usiangalie uso. Shetani huyo. Paulo, neno la Mungu hajasema kwamba uingie ndani ya chumba chako cha mke wako uingize mtu mwingine tu mnaomba. Hao ndio wachawi waliopitiliza. Maana neno la Mungu linaposema kwamba chumbani kwako, kwamba inatakiwa uwe mahali na sehemu ambayo haina vurugu, yaani wewe ukikaa pale hauwezi kuona chochote. Na hata ndiyo ile kanuni ya kufumba macho mpendwa, ili kwamba wewe usianze kuzubazuba. Kuna watu muda wa kusifu na kuabudu, nakuta mtu anaimba Aangalie huko, aangalie, ageuke nyuma, afanyeje? Sasa hiyo sio kweli, huu ni upotofu. Na ndio maana akasema chumbani kwako mule, yaani sehemu ambayo hakutakuwa na distraction yoyote. Kwa lugha nyingine, hata nikiwa kanisani, kama kuna mtu hapa upande wa kulia kwangu na kushoto kwangu, inatakiwa niingie ndani ya uwepo wa Mungu. Watu hawa nisijali watasemaje, watawaza nini, watafikiria nini, kama nimelia, kama nimecheka, nisijali. Sasa mpendwa, tuangalie njia hiyo, ni njia gani ambayo wewe inatakiwa uitumie. Pendwa, tuendelee kusoma hapa hapa, tunaendelea mstari ule wa 10. Nasoma maandiko matakatifu, naendelea mstari wa 10. Kumbuka ni Wakorinto wale wale wa kwanza sura ya 2, tunaendelea mstari wa 10. Anasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Pendwa, amesema kwamba tumeanza na hekima. Wanadamu wanajiona kwamba wana hekima, yaani akishasoma ana PhD anajiona ndo yani mwenye hata kutembea kwake, yani utaona anavyotembea professionals. Amesoma kweli na anajiamini kwamba ana hekima, na hawa ndo wanaenda huko wanauza nchi zenu. Wamesoma lakini bado wana ujinga, maana hekima zao ni za kidunia. Akili akasema kwamba sisi hekima tulionayo ni ya kimungu, kwa sababu ni ya kimungu, mambo ya Mungu tunaelewa, lakini hawa walio na hekima za kidunia, hata wanaotawala dunia hawayajui haya mambo, maana wao kuyajua wanataka mpaka waone kwa macho, wasikie kwa masikio na wayanuse. Hey, unaambia wamemaliza siku 3 hawajala, waambie Mungu atatupa chakula, mimi na imani. Mbona si hakuna hata harufu ya watu wanaopika hapa? Wao watakitoa wapi? Kuna maji hapa jangwani. Wanasema wewe angalia, pamekauka, pamekauka ti. Wao wanasema maji, wanakwambia jangwani watu wanakufa, lakini wao wanasema jangwani watu wanaishi. Sasa nasema mambo haya ambayo hayaonekani, Mungu hayaonekani kwa macho wala hayasikiki na hayawezi kuingia kwenye roho ya wanadamu wenye hekima kubwa ya kidunia ambao ni watawala wanaitawala dunia. Anasema kwetu sisi, amesema hivi, Mungu ametufichulia au ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa hiyo njia hiyo mpendwa ni Roho, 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakaye au ndiye njia pekee ambayo wewe unaweza kuipitia na kuitumia ukajua mambo yote ya Mungu. Anasema kwamba maana Roho huyu, Roho Mtakatifu anatufichulia hata siri na mafumbo ya Mungu yote anatuonyesha Roho Mtakatifu mpendwa, na sio mwanadamu, sio mwanadamu. Amesema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa ninyi ambao mnataka kujua ya Mungu, labda niende kwa yule ambaye amesoma hivi, nene, anaweza kuwa amesoma, lakini kama hana Roho Mtakatifu, na watu wengi, watumishi wengi siku za leo hawana Roho Mtakatifu, hawana Roho Mtakatifu, wana hekima za kidunia, wamesoma kweli, wamesomeshwa kweli mpaka wakafika PhD, lakini hawana Roho wa Mungu. Kwa hiyo kama hana Roho wa Mungu, Na wewe unatafuta njia, unataka uweze kujua mambo na siri na mafumbo ya Mungu. Niambie, ukienda kwa huyo atakwambia nini? Atakupa mawazo ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu, mawazo ya mwanadamu mpendwa. Na wewe hapo ndio utapotea kweli, utakuwa umepotea, utakuwa umeshakwisha kupotea mpendwa, kupotea kwa sababu wengi wenu ndio mnataka jamaa limesoma kweli, mchungaji wetu ni msomi kweli, askofu wetu ndio anaaminika kwamba ni mwanatheolojia wa kwanza duniani. Bado hekima sio ile mpendwa. Hekima haitoki kwenye usomi. Watu ambao wana hekima ya kidunia wataona kwamba mimi nawakosea adabu watu, siheshimu elimu za watu, and cause I don't care. Hayo mimi sijali mpendwa. Yule aliye na roho wa Mungu, aliye na roho wa Mungu anajua ile njia iliyo sahihi, njia ya kweli ya kwenda na kumfikia Mungu, ya kuweza kujua mafumbo ya Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia hii hautasoma oh, haya hapa ni mithali, ni mafumbo mafumbo. Hautasoma oh, hii ni historia Bwana ya wana wa Israeli Misri, hapa wateswaje, oh, walipitia nini. Utasoma unajua Mungu anasema nini hapa. Umesikia hilo mpendwa? Yaani ukisoma utajua. Maana ukiangalia wanadamu siku hizi leo anakwambia oh, Biblia inaongelea wanaume wanaume tu, kwa hiyo ni Biblia sio. Na ndoo hawa wazungu wenu wanaanza kusema, ndo hawa vya magei vinaanza, wanaanza kusema na wanawake waonekane mwenye Biblia wapewe nafasi. Shetani huyo, shetani. Kwa hiyo amesema kwamba pendwa, kama vile ambavyo hakuna mtu anayeweza akajua mambo yaliyo ndani yako ila wewe mwenyewe au roho yako mwenyewe, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yako, na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba wewe ni hekalu la Mungu, sio lile kanisa lenu mnajenga, wewe mwenyewe ndiye hekalu. Ndio maandiko matakatifu yanatuambia mpendwa, akasema wewe ni hekalu la Mungu, hekalu la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu au Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, hakai ndani ya kanisa, ndani yako. Na ndio maana watu ambao mara ukimbilie mkoa fulani, au ukimbie kwa mtumishi fulani, au ende kusijui kwa nani, eti hawa ndio wamesoma, wanajua mambo ya nini. Wapendwa, hii sio kudharau watu, ni kuwaonyesha ninyi, kuwaonyesha njia sahihi, njia pekee. Sio wewe ufundishwe na mwanadamu, Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Na ndio maana pendwa, ujumbe huu unakufikia kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Mambo ya nuru, mambo ya utakatifu, mambo ya utukufu, pendwa, hauwezi kuyaelewa bila kuwa na Roho Mtakatifu. Mambo au hii ni elimu ya utukufu, ili kwamba wewe uwe mtakatifu. Hauwezi kuwa mtakatifu kama hauna Roho Mtakatifu. Haiwezekani kamwe, haiwezekani mpendwa. Kwa hiyo unamhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji Roho wa Mungu. Bila Roho Mtakatifu utumishi wako ni takataka, ni mavi. Utumishi wako unanuka. Ndio wewe utakuja unataka pesa, unataka umaarufu, unadhani kwamba kuhubiri mpaka uwe na wafuasi maelfu.
Au ukishapata masubscriber ho maelfu au 200,000, 500,000, ho ndio unaona yani mimi ni mtu mkubwa, ninafanyaje? Wewe sasa kama huna watu hao ungeendelea kuhubiri kweli? Maana kuna watu wengi au watumishi wengi wameishia njiani. Anakwambia mimi nilianzisha kanisa, nikaendesha kanisa miaka 5, miaka 6, bado niko na waumini 7, nikaona kwamba huu sio wito wangu. Wewe shetani alikuweza kweli. Kuwa na wito mpendwa, maana yake sio kupata wafuasi wengi. Maana hata dini zenye wafuasi wengi leo tunaona wanabariki mashoga, yo, wanabariki marawiti, wana mamilioni ya wafuasi, au kipenda useme mabilioni ya wafuasi. Kwa hiyo kuwa na wito wa kimungu sio kuwa na wafuasi, hapana. Ni kuhubiri injili ya kweli, useme injili, yani iwe ni kavukavu, haijachanganywa, inakuwa ni injili, maneno ya Mungu pekee, sio vile vya kuangalia nitakwaza askofu, nitakwaza mchungaji, nitakwaza waimbaji, nitakwaza wakina mama, nitakwaza wa... Hapana, anayekwazwa na injili ya kweli huyu, na maana huyu mbingu sio ya kwake. Injili haibembelezi bembelezi, maana watu wanadhani kwa kuwa Mungu ni pendo, anakuja kwa kupetipeti, akubembeleze bembeleze, kama mtoto njoo. Alitoa njia akakwambia wewe utaamua mwenyewe, mimi nimeshatoa njia. Na sisi kazi yetu ni kuwaonyesha wanadamu asiyefuata njia hii, asiyeishi maisha matakatifu, ambao hawaachi dhambi, pendwa, kama hawawezi kuiona mbingu. Sio kwa kuwa naimba ho namsikiliza na mtii mchungaji, ho mimi naheshimu mzee wa kanisa, ho mimi namheshimu askofu, ho namheshimu papa, ho namheshimu nani. Haya yote mpendwa, hizo heshima ni za hapa duniani. Atakayefanikiwa, atakayeenda mbinguni ni yule anaishi maisha matakatifu na anaye yatenda na kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Pendwa, unajua shetani anachotaka tufanye wanadamu ni kufanya mapenzi ya kwetu wenyewe au mapenzi ya shetani. Yaani kwa lugha nyingine tusiyafanye mapenzi ya Mungu, na ndiyo maana ametupa hekima nyingi za kibinadamu, hekima za kibinadamu. Na watumishi wengi leo wanahubiri kibinadamu au wanahubiri kidunia, kwa sababu wana hekima za kidunia. Wanasema hatutaki kukwaza serikali, hautaki kukwaza serikali. Kwa hiyo hawakemei uovu serikali inaotenda. Kama ni serikali ya Marekani, au serikali ya Canada, serikali ya Urusi, au serikali ya Kenya, serikali ya Uganda, serikali ya Afrika ya Kusini, au serikali ya Tanzania au ya Kongo, wanasema hatuingilii serikali. Pendwa, kukemea dhambi sio kuingilia serikali, maana serikali haikemei dhambi, haiwezi kuwarekebisha wanadamu. Wengi wao wanaishia kufia gerezani, na sio kwamba serikali tu inawafunga ambao ni watenda wenye makosa. Hapana, kuna watu ambao wanafanya kazi ya Mungu lakini wanapinga maovu ya serikali, na serikali imewachukua ikawaweka gerezani, kwa kuwa watu hao pia walikuwa wanakemea uovu. Maana kuna watumishi wengine wanatumika katika uovu, kama nilivyosema, wana hekima nyingi za kibinadamu. Kilichobakia anakupa historia alivyoanza kuokoka, alivyokuanza kuhubiria, jinsi Mungu alivyokuwa ana manifest, anajidhihirisha katika huduma yake na nini. Lakini sasa hivi anakuambia hiyo ili kwamba apate heshima, yaani mumtii. Ndio maana anakuletea historia yake.
Lakini hajui kwamba Mungu anaangalia umefika wapi, na hapo haijalishi ulianzaanzaje huku mpendwa, Mungu anaangalia hatua ulionayo hapa leo hii sasa. Bwana mpendwa, ulivyoanza sio shida. Kama wewe una akili na hekima za kimungu utajua nasema nini. Bwana wewe ukifa leo, ulianza vizuri na leo hii ulikuwa umeshaanguka. Wewe ulianza vizuri, faida nini umepata? Kwa hiyo Mungu hajali sana ulianzaanzaje huko. Maana kuna wengine leo, siku ya leo ni watumishi wa kimataifa, watumishi wakubwa, wanatenda miujiza, lakini ukiangalia walivyo maisha walioishi huko nyuma, wamezaa watoto nje, wamelala na wanawake 1000, wamelala na wanaume 1000, na huyu mtu hey, anapiga njikori ya basata tabora basha, anapiga yani anahubiri kama kesho anakufa. Na ndivyo wa Stefano walikuwa wanafanya. Yani alikuwa haangalii aliishije, alikuwa anajua leo nikifa leo niko tayari kuyavumilia mateso haya. Na ndio maana walipompiga mawe sikara yende bo sitata ho sikende ya rabarabas, wanapiga mawe, anasema wasamehe Mungu, wasamehe. Lakini watumishi wa leo ambao wana hekima za kibinadamu watakwambia wewe badilisha kauli, mkane Yesu wakati ule, utamkubali kesho. Sasa ukimkana watu wale bado wakasema hata hivyo hatukubali, tunakuua, na ulikuwa umeshamkana Yesu Kristo. Utaenda wapi mpendwa? Utaenda. Kwa hiyo hatua unayoipiga saa hii na dakika hii, na ndio maana nakwambia kama wewe una Yesu, kama wewe umeshakwisha kumpokea Yesu Kristo, Yesu huyu aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, pendwa, hatua unayoipiga kila siku maishani mwako iwe ndio wokovu wako. Sijui kama Kiswahili hicho kimeeleweka. Kimeeleweka. Nasema kama ulisha kwisha kumpokea Yesu Kristo aliye hai, nasema hatua, kila hatua unayoipiga ndani ya maisha yako iwe ndio wokovu wako, au kwa lugha nyingine iendane na wokovu ulionao. Kumaanisha kwamba hata ukipiga hatua, ukigongwa na gari ukafa papo hapo, unajua wewe unaenda mbinguni. Au unatembea unapigwa risasi na mtu from nowhere, unajua unaenda mbinguni. Lakini kama sio hivyo, na hapa nawaonya wenye akili timamu na wenye hekima za kimungu tu, hapa ndo wataelewa nasema nini. Maana wengi wenu mnajua kwamba oh, kama nilifanya kazi, oh, nilitoa visadaka vingi na natoa visadaka vingi, Jumapili nitoa sana, wanasema ndio Mungu ataendelea kunibariki hata nikifa naenda mbinguni. Nataka nikudhihirishie kwamba kama wewe hatua unayopiga kila sekunde, mpendwa, kama haendani na wokovu wako, basi wewe mbingu naikosa. Au nikwambie kwa lugha nyepesi, kila pumzi unayoivuta iendane na wokovu wako. Yaani uwe ni kama vile unavuta wokovu, au ndio yawe ndio maisha matakatifu. Ndio hapa utaweza mpendwa kujua mafumbo na siri za Mungu. Sio kwamba amekuja kufundisha mwanadamu. Mpendwa, ninaposema hivi sisemi kwamba wanadamu hawezi kukusaidia ukajua mambo ya Mungu. Kuna watu wanaopokea upako kutoka kwa mtumishi aliye wa kweli, lakini siku hizi ni shida. Sijui hata mimi mwenyewe kwamba naweza nikakushauri kwamba ufanye hivyo, utafute mtu, itakuwa ni vigumu sana, kama vile Elia na Elisha, sijui anapaa kwenda mbinguni, anamwachia utukufu. Sasa siku za leo watumishi wengi ni ma Freemason, ni ma Illuminati, ni wa Secret Society. Haya yote ya giza ambayo yanatawala dunia wanaishia kuwa maarufu sana na wanajulikana. Ukiangalia hawakemei dhambi, Ukiwaambia mambo ya ushoga anakwambia sisi hayatuhusu. Unasemaje? Sodoma na Gomora. Kwa hiyo tusikemee dhambi hiyo. Kama kuna kitu au jambo ambalo kila mhubiri wa kweli ameitwa kufanya na kutenda ni kukemea dhambi, ili kwamba watu watubu dhambi, wabatizwe, waokoke. Kwa lugha nyingine, watu waache kuishi katika giza, watoke katika giza na waje katika nuru. Pendwa, hakuna kingine tumeitiwa. Haya mengine ni supplement. Haya eti familia ziishe vizuri. Haya ni supplement, ni supplement. Kwa hiyo hata mtu akufundisha kwa namna gani, jinsi ya kuishi vizuri, jinsi ya kutoa na kubarikiwa, kama hujaokoka huyu mtu anakupeleka motoni bila hata wewe kujua. Na ndio maana watumishi wengi unakiangalia huduma zao unashangaa, unashindwa kuelewa. Anakwambia wazinzi mtowe, mtu ni jambazi sugu, anaibia serikali, ni mtumishi wa serikali, lakini ndio mla rushwa wa kwanza, na ndiye wakati huo na huyu huyu ndiye mtoaji mkubwa. Yani bahasha yake kila wiki mchungaji anaikamata, anaanza kunena kwa lugha, maana inakuja na maraki au mamilioni, lakini hajui na ameshaacha anataka watu hawa asiwakwaze mioyo yao au akili zao, hekima zao za kidunia, asiwashushie hadhi walizonazo za kidunia, za kielimu ya kidunia na vyeo. Ndio watu wanataka wasubiri hivyo, asimseme. Mwingine anakuambia yule ni mtumishi mwenzangu. Kwa hiyo watumishi hatusemani. Wewe kama unasema kumshusha au kumdharau mtu, usiseme kweli, maana utakuwa ni pepo. Lakini kama unaulizwa na yule mtu anafanya mambo ya giza, sema hadharani. Watu wengi watumishi nawaambia, wao waimbaji, maana nilivyo kitu ambacho kiko wazi na kinadhihirika ni kwamba watumishi wengi au waimbaji wengi, kwa sababu wana hekima walizofundishwa kwamba wewe kama mtumishi usimseme mtu mwingine. Kama una shida au kuna nini, muite kwenye kwa faragha. Pendwa, nawaambia siku zote, Daudi, mfalme Daudi alikuwa ni mfalme, lakini roho yake mbele za Mungu ilikuwa roho, alikuwa na roho ya mtoto, ya mtoto Daudi. Niambie, mtu ambaye alisababisha kifo cha mwanamume, cha mume wa mtu, ili kwamba awe mke wa mtu, lakini akaweza kupokea msamaha pale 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 pale. Daudi alikuwa na roho ya kitoto, mfalme aliyekuwa na roho ya mtoto, alikuwa ameongoka kweli. Kama unajua kuongoka ndo huko. Akisikia hey, Mungu anamuonya anatetemeka, lakini siku za leo anakwambia yule ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa. Unajua, kwa sababu hawa wamejiona ni wakubwa, Mungu hata kuja bembeleze, akupigia simu, akutafute, upokee usipokee, atasema, atakwambia kwa kuwa umekataa kuitii sauti yangu. Maana hao watu wanaonywa sana. Sasa Mungu anasema kwa kuwa wewe umejifanya ni ngangari, yani wewe ni yani ndio bosi hausikiki, yani umeshakuwa maarufu, una wafuasi maelfu. Mungu anasema nitasema hadharani, Israeli yote ijue na mataifa yote waone na wasikie hadharani, hadharani, mpendwa. Na watu sasa akili zenu, na ndio maana nawaambia wapendwa, sikara ya lebo sana, haleluya, glory. Pendwa, kama hauna hekima za Mungu, kama huna elimu ya utukufu ambayo ulifundishwa na Roho huyu huyu wa Mungu, maana mimi naamini kabisa hakuna mwanadamu awezaye kujua ya Mungu. Hata umesomea wapi, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, umeenda kwa shetani ukafanyaje, hawezi kujua. Maana ukiangalia hata shetani hakuijua nafsi ya Ayubu, alikuwa anaangalia mambo ya nje yanayoonekana. Akaua watoto wote, vitu vyote kabisa, Akaangamiza, akateketeza mwili hili, majipu kila sehemu, kuanzia chini ya miguu mpaka uso wa kichwa, kichwani huko. Lakini Ayubu wa kweli alikuwa ndani, kwa hiyo hakutetemeka, hakutetereka, hakutishwa na haya. Sio kwamba ni yeye kwa uwezo wake, hapana. Yule ambaye anakaa ndani ya Yesu, anayekaa ndani ya Mungu aliye hai, anakaa anasema, mimi hapa hata umauti hata kifo, kwa Yesu sibanduki. Sio pesa. Watu wengi siku hizi leo, pesa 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 pesa. Oh, ni tajiri, niwe bosi, wanakimbia kazini, afanye masaa 20 masaa, yani mpaka serikali inasema wewe ukifanya kazi zaidi ya masaa 40 kwa wiki tutakupiga tax kweli, tutakutoza kodi kubwa sana. Naona wanawakontroli, maana wanadamu viumbe wa ajabu, na watu wakiona labda wewe labda unaishi Marekani au Ulaya, umetokea Afrika, wakiona kwenu haujajenga wanaanza kusema hasa na huyu mtu sijui na, yani watu ndio walivyo, wanataka ya kidunia wayaone wajue, wanadhani kwamba haya ndiyo ya kwanza. Kwa hiyo shetani anatufanya yaliyo ya kwanza tuyasahau. Maana ndio neno la Mungu linatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Lakini ninyi mmefanyaje? Mnatafuta visa kwanza ya kwenda Ulaya, mnatafuta vyeti vya kwenda kusoma, mnatafuta kwenda kusomeshwa. Kwenda kusoma sio kumtafuta Mungu. Kwenda chuo cha theolojia sio kumtafuta Mungu, mpendwa. Kuna watu wanaenda akilini yanajua mimi naenda, lakini nataka pesa, nikusanye sadaka, natoka kikumi naingia sadaka na machango ya ajabu ajabu ajabu. Na watu wengi wameshachoka mbaya ndani ya Yesu Kristo. Watu hawana furaha ile ya kuwa na wokovu. Maana watu wanaamini kuokoka ni kubeba msalaba, michango na sadaka na vikumi na nini. Pendwa, sisemi kwamba watu msitoe, lakini tusiwafanye watu wakwazike kwa sababu ya sadaka. Leo tunawaambia eti mbona kwa shetani wanatoa vikubwa? Sawa, watoe. Mungu hajasema kuokoka ni kutoa sadaka. Haijaandikwa sehemu yoyote ile, haipo. Wokovu hauendani na sadaka, mpendwa. Kwa hiyo acheni kuwatoa watu kwenye wokovu kwa sababu ya machangizo na michango yenu. Pendwa, njia ambayo wewe unatakiwa kuitumia ili kwamba ujue vizuri mambo yote ya Mungu ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kukufundisha na kukufunulia na kukuonyesha mambo yote, mafumbo yote, siri zote za Mungu. Roho wa Mungu na sio mtu mwingine, sio mtu mwingine awaye yote, mpendwa. Anasema ni Roho Mtakatifu, sio mimi, sio mchungaji wako, sio papa, sio bishop, sio askofu, sio nabii, sio mtume. Mambo na siri na mafumbo yote ya Mungu, Roho Mtakatifu. Sasa nakuuliza wewe, je, una Roho Mtakatifu kweli? Una Roho Mtakatifu mpendwa? Maana watu wengi wanadhani kwamba kwa kuwa sisi mchungaji wetu ni fulani, askofu wetu ni fulani, kwamba tayari watajua yote na siri za Mungu. Na hao watu wamekwisha kumzoea Mungu, wakanormalize, wakafanya, wakaona kwamba ni kawaida, mpaka wanaanza kuwa wanafundisha Biblia ya kwao ambayo imeshaanza kujitengeneza vichwani mwao kwa hekima za kibinadamu. Hata siposoma Biblia anaendea na mambo yake, anahubiri, anamaliza. Lakini mimi leo nakwambia mpendwa, tunahitaji Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Na tuendelee hapa tumalizie. Ndio akasema hapa, Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Unasikia mpendwa? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, ya Kristo mpendwa. Kwa hiyo anasema sisi hatujapokea roho ya dunia hii, na ndio maana tunayosema mpendwa, sio kwamba au tunayohubiri, sio kwamba kila mtu lazima akubali, sio kwamba lazima kila mtu aelewe. Atakayeelewa tu ni yule mtu ambaye ni wa rohoni, wa rohoni ndiye atakayeweza kuelewa, aseme mtumishi huyo anahubiri kweli, na inatakiwa injili hii iwafikie watu wengi, wapate kujua njia ya kweli ya kutambua au ya kujua vizuri mambo yote ya Mungu, na sio hivyo mnavyoambiwa na watu, oh, ukiomba kifanyaje? Pendwa, unaweza kuomba miaka 1000, lakini kama wewe sio mtu wa rohoni, kuomba kwako kunaweza kuwa ni kuomba kwa mwilini. Utaniambia nitaombaje mambo ya mwilini? Na kuomba kwa mwilini ni kwa namna gani? Sinaomba nasema Yesu. Of course, sio kila mtu anayesema Yesu Yesu au Bwana Bwana ataingia mbinguni. Au sio kwamba kila anayeomba, kila anayesali kwamba anaomba kweli au atapata au anamtukuza Yesu. Hapana. Watu wengi siku za leo wanaomba mwilini au kimwili bila hata wao kufahamu. Anajua wazi. Ushaona watu wa siku za leo au warokole wa Kristo wa kizazi kipya wanapoomba au wanapoombewa au wanapotaka, wanapotoa mahitaji yao, hitaji ya kwanza anakwambia, oh, vijana wote wapate wale ambao hawajaoa au hawajaolewa wapate wake au waume au wachumba. Au anakwambia kanisa lote, waumini wote wabarikiwe kiuchumi. Umeshaona mtu anakwambia nataka nifunge siku 8 Mungu atende, yani nataka lazima, nataka mimi. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hakikisha unapoomba unaomba mapenzi ya Mungu na sio ya kwako. Sasa kuomba katika mwili, wewe unaomba mapenzi yako yale wewe unatamani, unataka, unapenda yatokee ndani ya maisha yako, huko ni kuomba kimwili. Maana ndio Paulo alituambia tukiomba tusipayuke payuke tu, tunasema ili mradi mtaseme oh, unasema kile usema kile. Hapana, omba mapenzi ya Mungu. Mtu anaweza kusema maneno matano akahamisha milima yote, na mwingine akaomba wiki nzima hakuna matunda, hakuna matunda. Kwa nini?
Mmoja anaomba akiwa mwilini, mwingine ameomba akiwa ni wa rohoni. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia hivi, haya tunayoyahubiri mpendwa, mtu wa kimwili ataona kwamba ni upuuzi, ataona ni ujinga, ataona yani hakuna faida yoyote kwa sababu ni wa mwilini. Lakini wa rohoni anajua wazi na anaelewa, anasema kwa nini ujumbe huu, kwa nini injili hii watu hawaisikilizi? Ni kwa sababu ni wa kimwili sana, wanataka vya kuonekana, vya kuguswaguswa, vya kusikika na vionekane kwa macho. Na ndio ilivyo sasa. Wewe ambaye kwa muda mrefu umekuwa unatafuta njia, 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 nataka njia sahihi, nataka njia ambayo ni lazima nikitumia au nikifuata njia hii, njia hii nikifuata kwamba ni lazima, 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 yani lazima, lazima, lazima njia hii iniwezeshe kuyajua mambo, siri, mafumbo yote ya Mungu. Wao umekuwa unatafuta hiyo njia kwa muda mrefu, mara uende kwa nabii fulani, uende kwa upako, kwa mafuta, uende kwa maji, kwa chumvi, uende wapi, kwa tumbo, uende kwa nani, pote umeenda ukitaka kuona njia hiyo. Pendwa, njia hiyo iko ndani yako, maana Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Sasa ambacho unatakiwa ufanye siku ya leo, pendwa, unachotakiwa kukifanya siku ya leo na saa hii wewe ni kumkaribisha Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aje ndani yako, akae ndani yako, apewe nafasi ya kwanza, na sio wanadamu tena, lakini nasema Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akae ndani yako. Maana watu wengi wamepokea roho ya dunia, lakini sisi anasema hatujapokea roho ya dunia. Na ndio maana tunapohubiri mpendwa, hatusemi toa sadaka, oh, toa kwa changizo au kwa kusapoti huduma hii. Hapana mpendwa, watu, kila mtu mimi nasema anaweza kurusha mahubiri kwenye mtandao. Cha muhimu uwe na internet nzuri ambayo itakusaidia au itakuwezesha kuupload video yako au mahubiri yako. Sio mpaka uwe na kamera zije zianze kuchukua chukua. Unaweza kutumia hiyo smartphone ulionayo. Kwa hiyo watu kusema oh, mimi sitaki, siwezi kumtumikia Yesu, oh, sijui mbele ya watu naogopa. Uchukua simu yako, oh, jifungie ndani ya chumba au sehemu, hubiri, rusha mitandaoni, watu wakuone, haijalishi una sura gani au umesimamaje au unaonekanaje. Wewe jistiri tu vizuri, uvae utukufu wa Mungu, oh, umwache Roho wa Mungu afanye kazi na uone utakavyobadilisha maisha ya wengi mpendwa. Sio hivi mpaka ufundishwe, akufundishe. Anayetufundisha, anayetuonyesha njia ya kweli, anayetuonyesha, anayetufunulia siri, mafumbo, mambo yote ya Mungu ni Roho Mtakatifu, na ndiye yeye anayeweza kukuwezesha ukafanye kazi na huduma ya Mungu vizuri sana kuliko mwanadamu yeyote mpendwa. Na wewe usisubiri, oh, usianze kuangalia, oh, usianze kuhangaika hangaika tena, oh, labda mpaka niwe chini ya wanakwambia awe chini ya ulezi wa fulani, awe chini ya ulezi. We, yule sio Roho Mtakatifu. Mwanadamu sio Roho Mtakatifu. Na hata kama yule ana Roho Mtakatifu, angalia, maana wengi wanaamini kwamba akuweke chini ya uangalizi wake, akukandamize, eti anakutengeneza wewe. Sio unyanyasaji. Angalia mitume wa Yesu Kristo aliyekuwa anataka kwenda, Yesu alikuwa anageukia anamwambia, unataka kwenda njia ile pale, unajua uliko nenda. Maana aliposema Yesu, halafu wakaonekana wao na wao kama wamekuwa offended, wamekwazika, akamwambia na nyinyi mmekwazika, njia hiyo pale, anayetaka na aende. Lakini huyu watu wa leo eti uko chini ya ulezi fulani, huyu ndo anataka akulee kiroho, Anakukandamiza, mara kukalie, mara kwambie nini, hata ukiondoka nakwambia wewe, angalia wewe, usifanye kinyume na vile ninavyokuambia wewe. Na ndo shida sasa. Ndio maana tunaambia pendwa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiyo njia, Roho Mtakatifu ndiyo njia pekee, na sio mwanadamu, na sio mwanadamu mwingine mpendwa. Na kama hauna Roho wa Mungu, una roho ya dunia, utakimbilia na utaishia kuyafuata yale wale waliopokea roho ya kidunia wanafundisha, wanakuhubiria mamali na pesa na utajiri na kubarikiwa sijui na nini, takataka zote. Lakini kama una roho wa Mungu pendwa, nakwambia kwamba wewe utajua mhubiri wa kweli ni yupi na injili iliyo sahihi ni ipi, ni ipi. Mpendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuendelee kuwa pamoja ili kwamba tuimarike katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, wabarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.